Moja ya jambo ambalo nimeligundua katika maisha yangu ni kwamba ukiweza kutumia uchafu kuwa mbolea, yaani ukawa na hekima ya kugeuza ule uchafu ambao unatupiwa unaugeuza kuwa mbolea kwenye maisha yako, utawini sana. Kwa sababu inavyoonekana kuna watu ni wataalamu wa kutupia wenzao machafu, wakidhani kwamba ndo wanawakomoa, wakidhani kwamba wanawapunguzia spidi, wanawapunguzia mwendo. Lakini we ukiwa na hekima ya kugeuza ule uchafu kuwa mbolea, maana yake kila wanapokutupia tu we unashukuru, unachukua, unageuza kuwa mbolea. Kwa hiyo badala ya wewe kudhoofika na kuwa mtu aliyechoka, unastawi kabisa. Si unajua mmea ukiwekewa mbolea unavyostawi. Sasa nakutakia siku njema na nakutakia maarifa ya kugeuza uchafu kuwa mbolea. Maneno yote machafu wanayokutupia yasikuvunje moyo, yasikuue moyo, yasikufanye upunguze spidi, yageuze kuwa mbolea. Na ili uyageuze kuwa mbolea, wewe jisemee hivi: kupitia maneno haya wanayoyatamka katika jina la Yesu, naamini yatageuka kuwa mbolea. Maneno unayoyatamka yataumba, na hicho unachokitamka kitatokea. Geuza maneno machafu wanaokusemea yageuke kuwa mbolea, utafika mbali sana. God bless you. Tembelea YouTube yetu, andika Saa ya Uzima wa Roho.